Serikali imeanza mipango ya kufufua mradi wa unyunyizaji maji mashambani katika eneo la Tana Delta ili kuimarisha upanzi wa mpunga. Kilimo cha mpunga hakijaendelea katika eneo hilo kwa muda wa miaka 10. Ukulima wa mpunga utasaidia kuimarisha utoshelevu wa chakula na kukabiliana na njaa humu nchini. Wasimamizi wa mradi huo wa ekari 12,000 wanasema kuwa una uwezo wa kuzalisha mpunga, sukari na vilevile vyakula vingine.
Our tour is all about looking at the revival of this important project. You know, we talk about RDAs. RDAs are said to be a sleeping giant, and Tarda is one of them. So when we came in, our initiative has been to actually revive this project and feed into the item number 1 of the government's agenda, that is food, agriculture and food security. So the focus here is to improve on the mechanization part, on the structures around here, on the resources.
Hiyo mradi itasaidia wananchi wa hapa, na bali si wananchi wa hapa peke yake, itatusaidia sisi Wakenya wote, kwa sababu hii inatoa mchele kwa wingi. Sasa Wakenya hata upande wa chakula itakuwa ni rahisi kwao kuja ku access chakula upande huu.
Kuja kwa huu mradi, sisi tunaona ya kwamba tutapata ajira sisi kama vijana, tutakuwa sasa tuko na kazi, hatutakuwa tena jobless. Na pia ikizingatiwa hii mradi ikifufuliwa, itakuwa sasa kuna plenty of food, hakutakuwa sasa na shida ya chakula.